Kumbuka kwamba unaye adui unayepigana naye. Kwa nini? Adui kazi yake ni kukuzimisha usifikie ile hatima ambayo Mungu amekukusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kujenga ukuta ni kwa sababu yuko adui nje ambaye kazi yake ni kuleta uharibifu. Na nia ya uharibifu ni kwamba usiweze kusonga mbele. Nia ya uharibifu ni kwamba usidumae. Nia ya uharibifu ni kwamba auwe imani yako. Nia ya uharibifu ni kwamba usisogee. Nia ya uharibifu ni kwamba usimtambue Mungu wako, uone kana kwamba Mungu hafanyi kazi. Kwa hiyo tunachojifunza mahala hapa ni kujenga ukuta wa ulinzi wa kiroho, kwa sababu tuna matokeo ya vita tunayoona katika ulimwengu mwili, lakini tunapigana haya mambo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana na adui yetu shetani anapigana na sisi katika ulimwengu wa roho, japokuwa matokeo yamkini tukayaona katika ulimwengu wa mwili. Na maanisha kwamba athari za vile vita vinavyopigana na sisi kutuzuia zinakuja katika ulimwengu wa mwili. Tunaona biashara zetu haziendi, tunaona matokeo ya magonjwa ndani ya mwili, tunaona mafanikio yetu yamesimama, tunaona tunatafuta kazi hatupati, tunaona tunajaribu hili na lile haliendi, lakini hatukuona vita kwa macho ya nyama, bali tumeona matokeo ya mikwamo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba tunajenga ulinzi. Amen. Mungu wetu huwa anatuwazia mema. Amen. Mungu wetu anatuwazia mafanikio. Mungu alipomuumba mwanadamu anataka afanikiwe. Mungu alipotuumba anataka tutembee katika neema. Sasa hiyo neema ndiyo shetani anayoiwinda. Ili utembee na hiyo neema ambayo Mungu amekupa, shuti kuwe na ulinzi. Maana adui yuko kule nyuma anaitafuta. Adui yeye kazi yake ni kuangalia wapi umefanikiwa ili akuzimishe. Sasa tufanyeje ili tutembee katika usalama? Jenga ukuta wa kiroho. Jenga ukuta wa ulinzi utakao kustiri wewe ndani yako, utakao kufanya mwizi asikuone, utakao kufanya mharibu asikuangalie, utakao kufanya utulale ukiwa umetuliza akili, utakao kufanya utembee salama, utakao kufanya wewe na amani. Kumbe ukuta unatustiri ambao unajengeka kwa imani uliyokuwa nayo. Imani yetu ni Kristo, na tukasema ya kwamba tunajenga kwa misingi kupitia neno, kupitia maombi, lakini pia tunasiliba kwa damu ya Yesu Kristo na kupeleka ombi la kuomba ulinzi juu ya hivi vitu vyetu, usalama wetu. Iko neno, yako maombi, lakini pia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai inatufunika, inatulinda. Kwa hiyo vigezo hivyo vinne vinatufanya sisi tusimame ukuta wetu ukiwa umejengeka, ukiwa salama. Zaburi 32 mstari wa 8. Kwa hiyo swala maalum hapa tunalojifunza ni kwa habari ya kwamba Mungu anakuwa pamoja na sisi, anatuelekeza. Mungu anakuwa pamoja na sisi, anatufundisha. Mungu anakuwa pamoja, anatushauri jinsi gani tuenende na jinsi gani tufanye, na jicho lake linatazama. Lakini nje yuko adui. Yeye adui kazi yake ni kuharibu kile ambacho tumeelekezwa. Adui ni kuharibu kile kitu ambacho tunakisimamia. Adui ni kuharibu ile mipango yetu. Adui ni kuharibu neema yake. Iko haja ya kujenga ukuta ulinzi. Kitu gani Mungu ametubarikia kiwe na ulinzi. Baraka za afya tulizo nazo tutembee katika ulinzi. Sasa ukuta ujengwe ili adui asiweze kupenyeza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia utaona jinsi ambavyo kipindi kile enzi za Biblia Waisraeli walipokuwa wakijenga ukuta wao, tazama adui akainuka. Adui alipoinuka akaanza kuwashambulia kwa sababu walikuwa wanajenga ukuta wao ili waweze kujistiri. Mwanadamu anapokuwa anatembea katika maisha yake ni safari, lakini anaelekea wapi? Mungu yuko. Mungu anasimama pamoja na sisi kutufundisha. Yeye anasema ya kwamba nitakufundisha kisha nitakuelekeza. Kumbe kuna kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kufundishwa maana yake ni kwamba hatujui, hatuelewi, ndani yetu kuna ujinga. Hili ujinga ufutike, tunafundishwa ya kwamba hili liko hivi, hili liko hivi, hili linamaanisha hivi. Na baada ya kufundishwa yako maelekezo. Maelekezo ni kanuni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ni kanuni za kiroho. Amen. Ya kwamba sasa shika njia ya kuomba, shika njia ya kusoma neno, shika njia ya kuita ulinzi wa Mungu. Hayo ni maelekezo jinsi gani sasa uenende, jinsi gani ufanye.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha, nitakuelekeza. Na anasema ya kwamba, anasema nitakufundisha na kisha nitakuelekeza, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Kwa hiyo anakushauri jinsi ya kufanya. Iko sehemu inafika mtu anachanganyikiwa, haelewi kitu gani afanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui, tunaenenda kana kwamba vipofu. Tunahitaji tufikie kusudi la Mungu, tunahitaji tufikie katika hatima yetu, lakini mbele yetu hatuoni kitu, ni giza. Yeye anasema ya kwamba nitakushauri, pita hapa, nitakushauri fanya hili, nitakushauri hii sehemu ya kufunga, haya hayawezekani kwa kuomba tu, hebu funga na kuomba. Nitakushauri hili linahitaji kutengua, maana mashtaka yalifanyika toka babu na bibi. Kwa hiyo hili lifute kwa neema ya Mungu, iingilie kati kwa damu ya Yesu. Nitakushauri na jicho langu litakuangalia, maana jicho langu litakuangalia ya kwamba uso wangu utaambatana pamoja na mimi. Utakapolemewa nitakusaidia, maana nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.